Ndugu mtazamaji, naitwa MC Mtama na katika anniversary ya MC AA na mke wake miaka 15 ya ndoa, tumebahatika kukutana na mshereheshaji maarufu, kaka yangu, ndugu yangu, MC Roman ambaye ni sehemu ya wageni waalikwa hapa ndani. Tamani kuweza kuzungumza naye, Pangasherehe ipate mawili matatu kutoka kwako. Brother, mambo vipi?
Ase, mambo poa za kwako?
Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Najisikia vizuri kwa kweli, ni siku nyingine tena leo kama ulivyosema hapo awali ya miaka 15 ya Double A pamoja na mke wake. Kwa hiyo najisikia vizuri sana na kuwatakia kila la heri katika maisha mapya ambayo yanaanza kuanza nyingine tena kwa simu moja kwenda nyingine.
Umeoa?
Mimi nimeoa, nina miaka 2 ya ndoa.
Una miaka mingapi ya ndoa? Unajisikiaje kuona mwenzako ametimiza 15?
Yaani najisikia vizuri sana kiasi cha kwamba namwomba Mungu na mimi ipo siku nisimame na mke wangu na familia yangu nitimize miaka hii 15 ya ndoa.
Katika ajira yako, shughuli zako za ushereheshaji, kuna changamoto nyingi sana. Maids wazuri wazuri, wageni waalikwa, mabinti na vitu vingine. Unapambana vipi na changamoto hizi?
Ile ni kazi kama ni kazi nyingine na iheshimiwe. Hizi kazi zipo kila siku, tunakutana na watu tofauti, makabila ya watu mbalimbali, lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, kwa sababu makwazo hayana budi kuja na kila jaribu litakalokuja lazima litakuwa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo ni kumtanguliza Mungu, mambo yanakwenda vizuri tu.
Okay, sawa sawa. Ndoa nyingi sasa Tanzania zimekuwa hazifanyi vizuri, miaka miwili mitatu zinavunjika, miwili mitatu zinavunjika. Kama MC mshereheshaji, ninakupa nafasi, Pangasherehe inakupa nafasi ya kuwaasa Watanzania ili hizi ndoa ziweze kufikia kama hii iliyofikia. Ni nini wanatakiwa wafanye wanandoa?
Kikubwa kwa watarajiwa mimi naona ni kufahamiana, kwa sababu mtu unaingia kwenye ndoa maybe labda kuna mwenzako umfahamu vizuri, na hata kama unamfahamu basi kuna vile vitabia ambavyo havionyeshi. Ndoa ndoano, ukishaingia kwenye ndoa kila mmoja anataka kutamba, kila mmoja anataka kuonyesha kwamba yeye ni nani, yeye anataka kujifanya baba kwenye nyumba. Mwisho wa siku ndio mvurumaki inatokea kwenye ndoa. Sasa hii ni sababu ambayo mojawapo hata na washauri wanandoa wakiingia kwenye ndoa ni vema wakajuana vizuri kabisa, ili mwisho wa siku na mbali kujuana vile vile tumtangulize Mungu. Kama ni Muislamu basi tumtangulize Mwenyezi Mungu, na kumtanguliza Mungu basi kila jambo na wakati wake.
Una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja,
Umewahi kuchepuka baada ya kuoa? Umewahi kuchepuka?
sijawahi kuchepuka hata siku moja.
Huyo mtoto mmoja ni wa ndani ya ndoa au ni wale ambao
Ndoa kabisa kabisa kabisa, sijawahi kutoa nje ya ndoa mimi.
shemeji anayo password ya simu yako?
Kila kitu anacho, password ya benki, password ya kila kitu, kila kitu kipo poa.
Kwa nini simu yako ina password?
Simu yangu ina password na ya kwake pia na password.
Kwa nini yako ina password?
Ya kwangu ina password kwa sababu simu inaweza ikaweka mfukoni muda mwingine ikajipiga, muda mwingine vitu kama hivyo vinatokea malango, lakini password yangu na ya kwake ni kitu kimoja. Ya kwake, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana brother, enjoy the rest of the night.
Asante sana.
Na hongera kwa kupendeza, umenyuka sana.
Shukrani sana.
Ndugu zangu asanteni sana. Huyu anaitwa Madam Dorka, Dorka Catering, mtaalamu wa mapishi Tanzania nzima. Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Nina furaha sana kwa kweli.
Pangasherehe inatamani kuzungumza na wewe kuhusiana na tukio linalotokea hapa la miaka 15. Ndoa nyingi sasa hivi hazifiki huko. Na wewe ni mshereheshaji, unatoa huduma kwenye sherehe, una wateja waliopita na watarajiwa. Ukipewa nafasi ya kuwaasa ili waweze kufika hapa, ni nini wafanye?
Mimi nafikiri namba moja ni kutafuta the right partner.
Ndio.
Watu wengi tunaamini unakuta anaoa tu lakini haoi rafiki yake.
Okay.
Lakini unapooa rafiki yako maana yake mtafika hata miaka 50. Wengi tu wanapelekwa na zile tunaita emotions, lakini sio right partner. Yaani hawatafuti mume au mke.
Unawezaje kujua huyu ni right partner?
Of course kuna vigezo vingi ukivifuatilia, kuna historical background yake, lakini pia thinking capacity yake na mambo mbalimbali, sio pesa, lakini kuna characters za kutafuta right partner.
Kwa sasa uko na right partner?
Mimi bahati mbaya ni mjane.
Nafasi ipo, fursa tena?
Bado sijafikiria.
Amen. Asante sana. Asante sana. Naitwa Dorka, Dorothy Catering, Dorka, mpishi namba 1 Tanzania. Pangasherehe imebahatika kukutana naye hapa katika ukumbi wa Brightstone. Pembeni yangu nimekamata mshereheshaji mwingine anaitwa MC Jamila Kitimtim. Balala mjini, dada yao.
Leo ndiyo leo, ni yeye,
Ni yeye dada yao.
ni yeye Adel Kiarazi.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Yani ni raha tu leo, kula, Kunywa, kudance, hakoseagi.
Wewe umekuwa MC maarufu kwenye shughuli za kitchen party sana pia. Unazungumzaje kuhusiana na watu kuishi kwenye ndoa miaka 15 namna hii? Changamoto imekuwa nini? Kwa nini ndoa hazifiki miaka 15?
Yaani kikubwa wakina mama kwanza tunatakiwa tuwe wavumilivu. Sisi ndio viongozi wakuu katika maisha yetu ya ndoa.
Swali lako hili hili nataka kumuuliza ndugu yangu pembeni hapa ambaye ndoa yake ni mpya kidogo. Brother, habari? Huyu bwana ametimiza miaka 15. Yako ina miaka mingapi?
Yangu ina mwaka mmoja na kitu hivi, enda miaka 2.
Umekuwa mshereheshaji miaka mingi sasa. Ndoa nyingi umeshuhudia na nyingi umezifungisha. Unawaasa nini wa Tanzania ili waweze kufika hapa?
Waweze kufikia hapa, kwanza ni kukubali kupoteza uhuru unapoingia kwenye ndoa, inabidi uwe tayari. Yeah,
Umeambatana na mkeo hapa?
Nipo naye hapo. Maybe njoo.
Haujaja na mchepuko?
Hapana.
Umewahi kuchepuka?
Mwenyewe kabisa.
Anaitwa MC Pilipili. Brother, karibu sana, enjoy the rest of the night. Tunaitwa Pangasherehe. Karibu sana. Amen, amen. Asante sana.